I hope uko poa and una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hii, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hayo maneno kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Nadhani mnafahamu kisa kizito ambacho bibi wa miaka 50 ameweza kumganda kijana mwenye umri wa miaka 23. Mkasa ulianzia wapi? Ni pale ambapo walikuwa wanachati Facebook, hatimaye kijana akamtumia nauli akidhani ni binti mdogo, mwisho wa siku akakuta ni mbibi au mama mtu mzima. Yote kwa yote, mama huyo amemganda. Unayemwona mbele yako ni mlezi wake ambaye anamfahamu A to Z, lakini pia kwa sababu mlezi pia anaweza kawa ni mama, kwa hiyo ni kama vile mtoto wake wa mwisho. Kwenye hilo pia mimi na wewe tutaenda kujua mengi tusiyoyajua kuhusu mama ama bibi mwenye umri wa miaka 60. Cha muhimu, kama huja subscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno ili uwe mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. E bwana, hii ni hatari sana. Unajua miaka 50 kwa 23, kiukweli hii inashangaza kweli kweli. Mambo vipi?
Poa kabisa.
We ni mlezi, ongeza sauti kidogo ili watazamaji waweze kukupata. We ni mlezi mlezi amekulea kwa miaka mingapi?
Kanilea kwa miaka takriban 21.
21.
Ndio.
Ina maana tuseme tangu udogo wako.
Tangu udogo wangu mpaka nakuwa ndio yeye ndio alikuwa ndio mlezi wangu.
Nadhani kwa umri huu unaweza ukawa unafahamu mapenzi ni nini, lakini pia unaweza ukawa unafahamu nini maana ya hili ambalo amelifanya mlezi wako. Kwa haraka haraka ulivyopata taarifa, ulijisikiaje?
Kwangu mimi kwa haraka nilipopata taarifa lazima nijisikie vibaya kwa sababu ule ni mlezi wangu. Pia hata jamii inayotuzunguka ikishaona mlezi kafanya vile inakuja kujua kwamba hata familia nao inafanya hivyo. Kwa hiyo lazima nijisikie vibaya hata katika jamii ninapopita, lazima na mwenyewe nanyoshewa kidole. Kwa sababu gani? Yule ni mlezi wangu mimi. Kwa hiyo kosa alilofanya yeye linakuja kutudumuisha familia nzima.
Kwa kiufupi ni kosa ambalo linawatafuna familia nzima.
Ndio, ni kosa ambalo linatafuna familia nzima.
Umri wa miaka 50 ni umri umeenda sana. Kuna pressure, kuna kisukari, kuna magonjwa mengi ambayo yanawakuta watu wakishakuwa na umri umeenda kulingana na depression ya mitandao. Mmemruhusu vipi atumie simu ikiwa umri wake umeenda kiasi hicho?
Kwa sababu sio kama tumemruhusu vipi atumie simu, kwa sababu jamii ambayo tuko nao saizi ni utandawazi, ni globalization ambao ni umekuwa. Kwa hiyo hata kama wewe mzee, ukija kuangalia hata mtoto wa miaka 10, miaka mingapi, ana uwezo wa kutumia smart na akatumia vizuri kabisa kumzidi hata kijana. Kwa hiyo kutumia simu hiyo ni utandawazi, ni globalization. Kwa hiyo yeye mwenyewe tulimruhusu atumie simu kwa sababu ya mawasiliano na sisi wanaye, kwa sababu si kazi nyingi tunazifanya, tunapenda kumuona mama yetu, kwa hiyo lazima tumpigie online tuwasiliane naye.
Ni tumejaribu kufuatilia taarifa za nyuma, imeonekana kwamba mume wake amefariki miaka 5 iliyopita. Miaka 5 iliyopita yote alikuwa hajawahi kuwa na mwanaume mpaka alivyompata huyu, au ni tabia yake mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo?
Kwa baada ya mlezi wangu wa kiume kufariki, I think ni kama ni tabia yake, kwa sababu nilikuwa namuona na vijana nikawa najua kama anawapatia hamasa ya maisha wafanye. Kwa sababu gani? Mlezi wangu yeye ameshakula chumvi nyingi. Sasa nilikuwa sijui kama hivi ni vitendo vyake ambavyo anavifanya. Sasa kwa hili nilokuja kukutana nalo, nimeanza ku prove, yani kuamini baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nakutana navyo nyuma. Nimeanza kujua kwamba kumbe ilikuwa ni kama tabia yake, ila sina uhakika kamili kama hao wa nyuma ilikuwa ni tabia yake, lakini kwa hichi kitendo ambacho kimetokea saa hizi ambacho kina trend mtandaoni, naweza nikasema kama ni tabia yake.
Mapenzi yanauma na mapenzi hayana umri. Unaonaje hili kuwa na kijana mwenye umri wa miaka 23 ikiwa yeye ana miaka 50? Unahisi kimapenzi ni halali ama sio halali?
Kwa hapo niseme kwamba inaweza ikawa ni halali. Kwa sababu gani? Mapenzi hayachagui jinsia, mapenzi hayachagui umri wala mtu yupoje. Kwa hiyo na, kama wenyewe waliliziana wenyewe na wakatokea kupendana, siwezi nikasema kwamba ni makosa. Kwa sababu gani? Mwanamke ana ile tabia ya kupenda kutoka rohoni, na sisi wanaume tumeumbiwa tamaa. Tukishaona mwanamke mzuri, muonekano wake mzuri, tayari tushatokea kumpenda. Lakini mwanamke huwa mpaka kumchukulia mwanaume kumpenda, lazima kuna process ambazo zimeanza. Kwa hiyo siwezi nikasema wale wamekutana tu From nowhere wamekutana tu moja kwa ndio maana nimesema siwezi nikasema kwamba wakutana moja kwa moja.
Walikuwa na chat Facebook
Lazima kuna posti ambazo zilianza, huenda wakatumiana picha. Na ukija kuangalia kwa sisi wanaume na vijana ambao ni nani tunaoibukia, ukishaona mwanamke kakutumia picha nzuri tayari ushatokea kumpenda, yani tuseme kuna kumtamani. Ndio maana nasema kwamba sio kila mtu anayekutongoza atakuoa.
Mtazamaji, ujue dunia ina vitu vingi na vitu hivyo always huwaga vinawahusu wanadamu na wanadamu huwaga wanapenda kuvisujudu. Karne tulionao sasa hivi mapenzi ndo kila kitu na ndo kitu pekee ambacho kimeteka. Ukijifikiria kwa kina sana utajifunza kwamba mapenzi ndo sasa hivi yamekuwa ni zaidi ya maisha yenyewe. Yaani kifupi maisha yamemezwa na mapenzi. Matatizo yameshatokea. Hili nalichukulia kama tatizo kulingana na situation ambayo ipo. Matatizo yameshatokea. Kama mtu wenu wa karibu, mna mpango naye gani? Au kwa sababu ni mtu mzima mmeamua afanye analoliweza?
Kwa hapo tuseme kwamba lazima tukae kama familia tujue tunafanyeje. Hata kama ndio wanasema mtu mzima akosei, lakini kwa hili lazima tukae tumuonye, lazima tukae tuongee naye. Kama ataona ni jambo jema yeye kulifanya, hatuwezi tukamkataza. Lakini kama atapenda kutusikiliza sisi ambaye ni wanaye, ni bora akaliacha. Kwa sababu gani? Linaleta picha mbaya sana kwa jamii, kwa sababu kila mtu ambao tutakuwa tuko naye njiani au tunakopita na eneo au jamii tunayotuzunguka, lazima itakuwa inatunyosha vidole. Kwa sababu gani? Nasema kwamba mama hao alifanya hivi, mlezi alifanya hivi. Kwa hiyo ni lazima tukae naye tumuelekeze, tujue namna gani ambayo tutamsaidia, kwa sababu lazima jamii yenyewe kila ikimuona lazima itamnyoshia vidole. Tazama, ni yule ni mtu mzima, huenda atasafiri, huenda anaenda kupata mahitaji. Lazima kila sehemu ambako lazima atakuwa anaona jamii ambayo tumefanya kitu ambacho ni kibovu. Kwa hiyo lazima tukae naye tujaribu kuona tunafanyeje kama familia.
Ila yani kifupi, mnataka kuharibu mahusiano yake.
Sio kwamba ndio maana nikakukanusha nikasema sio kwamba tunataka kuharibu, tutakaa tuzungumze naye kama yeye ataona inafaa, na huyo kijana akiamua kuulizia yeye mwenyewe kuwa na mahusiano. Ndio maana nikasema awali kwamba mahusiano ni baina ya watu wawili na huwa hayawezi kuelezeka namna gani mtu katokea kupendana. Ndio maana unaweza kumkuta mtu, ndio maana anasema kwamba, ndio maana nikasema mwanaume anaweza tumeumbiwa tamaa. Ndio maana anasema kwamba mwanaume anaweza akazaa na mwanamke kichaa, lakini sio mwanamke kichaa akazaa na mwanaume.
Mwanaume kichaa.
Sio mwanaume kichaa anaweza kazaa na mwanamke ambaye ni kichaa, lakini sio kwa mwanamke.
Mtazamaji, ujue huu ni mkasa ambao pengine utajiuliza maswali mengi na pengine hutapata picha halisi ya kile kitu ambacho tunataka kukimaanisha. Tunafahamu kwamba mtu akishakuwa mtu mzima, especially anapokuwa anapitia kwenye situation kama hizo, huenda anakuwa na malengo ya moja kwa moja kwamba anataka kuwaingiza mkenge vijana. Hilo ndio natamani kufahamu. Labda bi mkubwa kuna magonjwa anaumwa, labda yani afya yake iko vizuri kabisa kwa sababu amekula chumvi nyingi yule.
Kiafya yuko vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Wanaye tupo na tunamhudumia vizuri kabisa, na ndio maana mpaka bado miemuko ipo.
Bado ipo.
Kwa hiyo angekuwa hana afya ambayo imekakamaa vizuri, miemko kama hiyo isingekuwepo. Kwa sababu gani? Yule ni ngangari na mazoezi anafanya vizuri, kwa hiyo lazima naye aibukie kwenye ujana. Si unajua kizazi cha 2000 hichi.
Hatari, mtazamaji, hii ni hatari sana. Chini ya video hii kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno ili mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Hii ni dunia na dunia imezungukwa na changamoto ambazo all the time zinatuhusu sisi kama binadamu. Yaani hamna changamoto ambayo itamhusu mnyama, si ndio? Yes. Tunaenda kupiga story na mtu ambaye amelelewa na anamfahamu A to Z bi mkubwa ni nani na lifestyle yake ipoje. Umetuambia wewe amekusomesha na kwenye familia yenu tunafahamu kwamba mpo watoto watano, lakini yeye huwa anasema ana mtoto mmoja. Kwa nini huwa anasema ana mtoto mmoja ikiwa ana watoto watano?
Huwa anasema ana mtoto mmoja kwa sababu gani? Mtoto huyo mmoja ndio mwenye mafanikio na ambaye huwa anapenda kumuintroduce kwa watu ili wapende kumfahamu. Na hao wengine unajua mwenyewe lazima mzazi anaweza akawa na familia kubwa, lakini yupo mmoja ambaye atamwekea umakini, atamwekea favored sana na ambaye atakuwa anazidi kumpenda. Kwa hiyo huyo mmoja ndio ambaye anampenda sana.
Umetuambia amekusomesha mpaka umekuwa dokta. Dokta kwenye level gani?
Ni dokta kwenye ngazi ya therapy.
Therapy. Mtazamaji, utanisaidia therapy ni nini ili Tuweze kuwa pamoja. Unajua hivi vitu mimi mwenyewe mimi ni journalist, professional journalist, kwa hiyo sijajua sana masuala haya ya kidaktari. Umesoma miaka mingapi?
Nimesoma miaka 3, ila nimebezi sana kwenye natural set, kwenye upande wa tiba asilia ndio nimebezi sana.
Tiba asilia. Ndio maana mpaka leo umemtibia bi mkubwa anadunda.
Ndio maana mpaka leo anadunda sana kwa sababu tiba asilia ndio tiba ambazo hata wazazi wetu zamani walikuwa wapo nazo.
Wanazitumia. Tiba asilia mimi ni base sana kwenye matatizo ambayo mtazamaji yanamfesi moja kwa moja. Kuna tatizo la ugumba kwa wanawake. Hili linasababishwa na nini na mnaweza mkalisoma vipi?
Ugumba kwa mwanamke inategemeana, wenda wakati yupo kijana alikuwa anatumia uzazi wa mpango au alishawahi kutoa mimba. Kwa hiyo akija katika taasisi zetu tutaweza tukamhudumia na akapata tiba ambayo ni rahisi kabisa na ni bei nafuu na anapona na mtoto anashika kabisa, kwa sababu kuna shuhuda nyingi. Kuna mama alikuwa amekaa takriban miaka 25 hajawahi kupata mtoto, lakini baada ya mwanaye kutembelea kwenye ofisi zetu na akafika na tukaweza kumhudumia na akapata mtoto, na mpaka sasa ninavyoongea mtoto wake ana miaka 3.
Kuna tatizo lingine mtazamaji, tunamalizia malizia ili uweze kujua mengi usiyoyajua. Wanaume pia wana tatizo za kutokuwalizisha wenza wao. Ili mnawasaidia vipi ili waweze kuwa smart na waweze kuwa gentleman kwenye masuala mazima ya mapenzi wakiwa na wenza wao?
Hilo hapo, cha kwanza kwa mwanaume mwenye tatizo la nguvu za kiume akifika katika taasisi yangu, cha kwanza lazima ni mcounseling, ni mwelekeze. Kwa sababu gani? Huenda atakuwa ameathirika kutokana na mtindo wa maisha ambavyo anauishi, labda kuna baadhi ya vyakula ambavyo amevikosa, labda kuna baadhi ya huenda alikuwa anapiga punyeto, nadhani masturbation, nadhani unafahamu.
Masturbation inaitwa.
Huenda kingine inaweza ikawa ni matatizo ya kulisi, kwa sababu inaweza ikasababisha pia, huenda na msongo wa mawazo. Kwa hiyo akija lazima naweza nikamwelekeza kwamba vitu hivi tumia, vyakula hivi tumia hivi. Kuna watu wengi sana nashangaa woga wanadharau sana matunda ya makomamanga, na kuna strawberry ambayo ni tunda kutoka Ujerumani tunayo hapa. Akija tunamwelekeza, tutampa. Huenda kuna mwingine msukumo wake wa damu unaenda kwa pressure ndogo sana. Unajua ukiwa katika ile tendo lazima damu iende kwa pressure kubwa.
Hapo hapo kwenye pressure natamani niweze kujua kitu kimoja. Kuna utofauti gani wa joto kati ya mwanamke mweusi na mwanamke mweupe?
Kwa hapo siwezi
Kwa sababu si ndio pressure ya damu yenyewe.
ndio tunasema pressure ya damu. Sasa unajua miili yetu ya sisi wanadamu ni miili mimoja. Kwa hiyo hata kama wewe mweusi au mweupe, kazi inafanyika kazi moja. Kwanza hapo nikukanushe kusema kwamba mwanamke mweusi au mweupe kwamba pressure zao ni ziko tofauti. Hapana, ni kitu ambacho kipo kimoja. Kwa hiyo akifika kwenye hiyo taasisi yetu tutamhudumia. Kuna bidhaa ambayo iko mfumo wa kahawa, kuna original tutampa, kuna bidhaa iko C24/7 tutampa, kama ni vidonge tutajua kwanza. Ndio maana nikasema nitampa counseling, lazima nitajua nimeshamili kwa muda gani ili nimpe dozi ya kutumia kwa muda gani. Na kwa mwanzoni huwa natoa kama promotion, anatumia kwanza bure. Pale atakapoona mabadiliko ndo anaanza kulipia dozi.
Uliposikia bi mkubwa amepatwa na janga hilo au tatizo hili, ulimpigia simu au kuna namna ambavyo mliwasiliana?
Kwa sababu mimi ni mwanaye ambaye ni pendo sana kwa mama, kwa hiyo nilimpigia nikaweza kuwasiliana naye kwa muda. Wanasema kwamba mwanadamu akiwa na hasira hutakiwi kuongea kitu chochote. Niliweza kumpigia nikamuuliza, mama uko wapi?